Kigugumizi hicho ni kitu gani tufanye ili tuweze kupata suluhisho la kuondoa ule mstari mmoja ili tuweze kupata faraja kamili iliyokamilika katika mwili wa mwanadamu. Safari ikawa ndefu yenye vikwazo vingi, lakini hatimaye tukafikia sehemu tukapata jina maalum ambao nililiteua mimi baada ya kutafakari kwa kusoma vipimo. Ndio maana nimesema hata katika mazungumzo yangu ya awali, tusikimbilie kutafuta sababu ya kulaumu. Kwanza tuwe na uhakika na kile tunachosema au tunachofanya, ili tuweze kuona njia bora ni ipi na njia sahihi ni ipi. Tukaona 4A5, nikalipa jina hilo virutubisho, ambao ni kirutubisho, baada ya kuona inaleta tija ya kutosha kwa kutimiza kile tunachokusudia ndani ya akili zetu, tukaona sasa tuipeleke sehemu husika, kwenye mamlaka husika, ili uchunguzwe. Je, ina madhara katika mwili wa mwanadamu au haina madhara katika mwili wa mwanadamu? Tukagundua hakuna chochote kinachoweza kudhuru au kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Tukaipitisha, tukaiweka sasa 4A5 ndio njia pekee ya kuweza kuondoa changamoto katika mwili wa mwanadamu. Na nimefarijika zaidi hata wale ambao walikuwa wana mashaka kuwa 4A5 inaweza ikaondoa mstari, lakini kukabaki kuna ashiria, kwa kulazimisha mtu apime katika kipimo kinachotambulika kama PCR. Bahati nzuri hata waliokwenda kwenye PCR, hata lile linalosemekana gamba halikuonekana, hata yale majimaji yanayoashiria kwa mtu huyu ni positive hayakuonekana. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ndoto yetu imekamilika. Kwa wajibu uliokuwepo mbele yetu ni kuielimisha jamii, na kuielimisha jamii itachukua muda mrefu, lakini si kwa kusema tunachojua.